Hey! Halo mwananchi, mambo vipi? Natumaini hapo ulipo una furaha sana kwa sababu leo imetoka kupigwa mechi moja nzuri sana. Najua watu wa labda shabiki wewe ulikuwa unategemea kwamba watu yani mabao labda angefungwa mengi sana zaidi ya matano, lakini mwisho wa siku kinachohitajika sio kinachotakiwa. Elewa katika hitaji na takwa. Kwao kilichokuwa kinahitajika kilikuwa alama hizo tatu, lakini ambacho shabiki angetaka yafungwe magoli mengi, lakini kilichokuwa kinahitajika, hitaji na takwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ni nini? Alama tatu, na alama tatu leo zimepatikana. Oh. Nimefurahi sana. Nilikuwa niko hapa tu nasikiliza redioni maanake hizo mechi huwa yani sizioni, sijui hata zinarushwa wapi, kwa sababu siwezi hata kuzipata. Kwa hiyo nachokuwa wanafanya huwa naingia kwenye zile redio ambazo huwa ziko YouTube zinarusha live, kwa hiyo nasikiliza. Kwa hiyo nimesikiliza match kuanzia mwanzo, nimeweza kuanzia mwanzo hivi kama inavyoanza hivi dakika 10 vile mpaka mwisho nimesikiliza. Ha, I say nimesikiliza, lakini cha muhimu ni kwamba point tatu zimepatikana. Sasa kitu ambacho ningetaka kusema ni kwamba mimi nawapongeza sana wachezaji wa Yanga wote, na nilipongeza benchi la ufundi na nawapongeza viongozi kwa jitihada ambazo mnajifanya. Sasa leo bwana Yanga sasa tuliingia uwanjani tukifanya nini? Tukijiamini kwamba sisi ni nini? Sisi ni miamba. Kweli ndio tumecheza tumeshinda, lakini hapo kati hapo tulitaka tulete uzembe fulani. Kipindi cha pili hicho tulitaka tulete uzembe fulani nini? Unajua mimi siku zote wanasema hivi sasa wachezaji wangekuwa wana uwezo wa kuwasiliana na watu walioko nje pale ambapo wanacheza, waone nini ambacho wanaweza kuambiwa. Yaani ile toa mbali ile sijui benchi la ufundi wanaloongea nalo, sijui mtu yule ambaye yuko naye mwanahabari wa club, sijui viongozi wale au wachana nao, wangekuwa wanapata nafasi za watu za mashabiki huko nje, waambia sasa bana, hapa sasa nyinyi mnaanza kulegeza hapa, mnaanza kulewa sifa, unaelewa? Kwa hiyo ilifika kama dakika ngapi ile, kwanza dakika 60 hivi, nilikuwa nasikiliza tu watangazaji wakisema kwamba sasa Yanga wanaanza kufanya nini, wana relax sasa, yani wanaanza kucheza kistarehe sasa eh? Kweli unacheza kistarehe, una mabao mawili hmm? Na unacheza na mnyama una mabao mawili kweli, alafu unaanza kusema ungekuwa hata una matano sawa, unasema ngoja sasa nianze kucheza hivi kweli mawili, yani pale mmeponea chupu chupu, yani mmeponea chupu chupu. Labda kama mimi simfahamu mnyama, lakini mmeponea chupu chupu, yani bali ibaki kidogo mpate nani, yani muondoke na pointi hiyo moja, lakini mumshukuru Mungu na jishukuruni nyinyi wenyewe kwamba mmepigana, basi matokeo yametoka vile ambavyo mlihitaji. Lakini watu sisi ndio tusikilize, tunapo oh my God, ah cha cha sasa litaingia sana, tunaondoka na point moja, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mmeondoka na point tatu. Alafu ni kingine kwamba sikuelewa referee aliongeza muda kiasi gani pale mwishoni. Make nasikia Gamondi pale akaamka ambaye referee, mbona vipi muda umeisha? Yaani karibia dakika 4 dakika 5 ziongezwa zimeisha. Baada ya zile 90 kuisha, zimeongezwa dakika 5. Dakika 5 zimeisha, baada tumeenda na sasa nafikiri nini hapa kinatokea jamani? Mambo gani? Anyways, lakini cha muhimu tumepata point tano, kwa hongereni sana. Sasa hivi mko mbele asilimia point 12 nyuma ya mwenye nafasi ya tatu, alafu na ninaamini yeye bado ana mechi moja alafu mechi mbili nyuma ya nini, nyuma ya Azam, alafu Yanga yeye ana mechi moja nyuma ya Azam, lakini na ana pointi 7 mbele ya Azam na ana pointi 12 mbele ya mnyama. Kwa hiyo ninaamini kwamba mpo katika nafasi nzuri na mtaendelea kushinda basi ili muweze kutetea ubingwa. Anyways, ni hayo tu. Wanasema mbele mbele, tunaendelea mbele, nyuma mwiko. Asante.